Wacha tu Mungu akusaidie. Na nikaamini hivyo Mungu wako.
Shukuru Mungu kwa umbali ambao amenitoa. Siku ile ambayo nilikuja siku ya kwanza, nilibeba baraka. Nimebeba huu ujauzito bila shida yoyote. Hata sijai lala chini nikiwa mgonjwa. Namrudishia Mwenyezi Mungu shukurani. Mtoto ambaye nimebeba anaitwa Ezra Shakachi. Majina yangu ni Phyllis Vienda Muya. Huyu mwingine anaitwa Ethan Omeno Muya.
Siku ya leo kanisa lote kwa jumla ningewasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mbele yenu mimi nashukuru Mwenyezi Mungu jinsi mnavyoniona mahali hapa, nimebarikiwa na watoto wawili. Mmoja anaitwa Ezra Shekachi, mwingine anaitwa Nathan Omeno. Nashukuru Mungu kwa baraka ambayo amenipatia. Mimi kwa majina naitwa Muya Boniface. Mbarikiwe.
Mzazi msimamizi.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumshukuru Mungu siku ya leo maana ni mwema. Mwaka jana nilipata watoto wawili. Mwaka huu tena nimepata watoto wawili. Bwana Yesu asifiwe. Naona Mungu naye ni wa ajabu. Baraka nazo ananipea. Bwana asifiwe. Pastor katika uzao wao ni yeye ni twins. Kwa hivyo naona uzao wa matwins ukizidi kumwandama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa hilo jambo, na tuna furaha siku ya leo kuleta hawa watoto kwa madhabahu wawekee wakfu. Na vile mnajua kulea watoto wawili ni kazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naomba wazazi wa watoto pamoja nami tushirikiana tutunze hawa watoto wakue, waingie kwa hekalu, chakula wapate, hospitali pia wapelekwe, masomo pia waende. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naitwa Lilian Matasio kwa niaba ya Pastor Agri Matasio.
Asante. Mama Pelita, utakuja mbele tupatie utaratibu.
Mwana wa Mungu, tunakushukuru mara nyingine Jehova, tunasema ni asante. Tazama watoto wameingia madhabahuni kwa ajili ya kuwekea wakfu. Mwana wa Mungu, kipindi hiki mikononi mwako. Utatuongoza, tuanze na wewe tumalize na wewe, ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni baraka kwa madhabahu, watoto wameletwa. Nataka niulize wazazi wa watoto, mmeonana na walimu wa Sunday school? Mmerejesta watoto? Nasikia sauti moja. Mmerejesta? Hao ni wawili. Sioni baba wa mtoto, Mama Raeli, baba wa mtoto amepeana ripoti mtoto abatizwe. Ni nini yenye inathibitisha?
Ilikuwa apige simu.
Alafu
Si kama amepiga, alikuwa amesema anapiga.
alikwambia atapigia nani simu?
Nikamwambia na
Pastor Collins amenipigia simu akasema amekosa kupewa nafasi kazini, lakini ameruhusu mtoto awekewe wakfu.
Sawa. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tuko na watoto. Mtoto wa kwanza Omena Muya. Mtoto wa pili ni Ezra Shakachi. Wazazi wa hao watoto ni tuko na Boniface na Phyllis Muya. Wewe sio. Alafu mtoto wa babake ni Collins Mtavati, alafu ni Rael Imali. Tuko na wasimamizi ambao ni waakilishi. Kwa hivyo kanisa ni mashahidi wa wenye watoto kwa madhabahu. Tupate
Basi mtoto mdogo ili awaguze. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana wa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabariki.
tuamini na tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu, hawa watoto wako mikononi mwako. Bwana wa majeshi, wanahitaji Bwana baraka kutoka kwako. Bwana, unasema ufalme wa mbinguni ni wa watoto. Bwana, kakuze mtoto Ethan, kusa mtoto Ezra, kusa mtoto Esther. Bwana, wakapokea hizi baraka zenye unanena ufalme wa mbinguni ni wao. Bwana, wakiwa hata na wazazi wao, Bwana utajibu.
Zawadi walezi wa watoto wao. Wazazi wa watoto na wasawadi walezi wao. Hamtanishika kama utakuwa tayari, kama utakuwa tayari basi utapanda. Sasa kama uko na zawadi ya madhabahu, uko nafasi yako. Madhabahu ya zawadi ya madhabahu ni kando na zawadi ya kusawadi mzazi wa mtoto. Baadaye wache ikuwe hivyo. Nilitaka kuongea jambo.
Bwana asifiwe.
Nataka kusawadi mzazi wa. Kwa hivyo tutapata maombi ya kufunga kutoka kwa Mama Dorcas.
Tuamini na tuombe. Sante Kristo, sante Nyasaye Tata, mwai mulai mulindi ni Yehova. Henza khwakharetsanga bana khuwafu ku Yesu mwana Nyasaye lekha lirero litsomie lero liyali. Bana wabatsia Yesu mwana Nyasaye manune mabere male khurula mutsitamo sya bamama wabo batukhe khulabola ni asante. Kana khasaba ibola saba machache kwa Yesu Kristo aishie milele.
Nataka kaworship tu kadogo, nataka uende kwa nini. Makofi mazuri kwa ajili ya hiyo kipindi.